Hakutaka watoto watumike maono yake, lakini alitamani vijana watumike maono yake. Na ndiyo maana leo katika kutathmini kipi ambacho nitakwenda kufundisha katika dakika chache ambacho nimekwenda kuzipewa, nilijiuliza ni wapi nitakwenda kugusa, lakini nikaona leo nifundishe neno fupi ambalo linaongea tu kuwa na utofauti. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Tafadhali ambia jirani yako kwamba kuwa na utofauti. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo, mara nyingi watu wengine watakuona kwamba una kiburi, wengine watakuona kwamba yawezekana unajipenda, lakini tofauti inakufanya uwe tofauti na wengine, inakufanya uwe mbalimbali na wengine. Na lengo kubwa la Mungu ni kutaka vijana wawe mfano katika ulimwengu, ni kutaka vijana wawe tofauti. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 27 hadi 28, peke yangu nilikuwa nikijiuliza maswali. Swali la kwanza ambalo nililojiuliza ni hili: wakati Mungu alipoumba mtu wa kwanza, alimuumba alikuwa mtoto, alikuwa mzee, wala alikuwa kijana? Vijana tupo? Nani anaweza kanijibu? Mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu alikuwa mzee, alikuwa kijana au alikuwa mzee? Kwa hiyo kama mtu wa kwanza ambaye Mungu aliumba alikuwa kijana, kwa lugha nyingine, âge yenye Mungu alipenda kuliko âge zote ilikuwa âge ya nini? Ya ujana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba akaumba mtu mke na mtu mme, lakini akawabariki na akawaambia kwamba wawe wale ambao watajaza nini? Ulimwengu. Wanaojaza ulimwengu ni watoto au ni wazee? Ni vijana. Bwana Yesu asifiwe tena. Vijana mupo? Lakini kwa tabia zetu mbaya, tangia tufike hapa, hata walio karibu hawajauliza jina lako ni nani. Tafadhali uliza aliye karibu yako jina lake ni nani. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ni vizuri tujuane hata wakati tunapofika kwenye ibada kama na hizi. Sasa kama mtu wa kwanza alikuwa kijana, kwa hiyo lengo la Mungu katika ulimwengu wa leo ulikuwa ni kwamba atumike na vijana. Sasa kwa sababu alikuwa na lengo la kutaka kutumika na vijana, shetani naye akatamani apotoshe ile lengo ya Mungu ya kutumika na vijana. Na ndiyo maana katika ulimwengu wa leo Wakristo wengi wakiwa vijana, wazee wanatuambia keke, ebo bicho baba oko ababu. Hamujasikia hizo lugha?
Ndio baba.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo tulivyo sisi vijana. Leo hapa tunaimba sana. Ha? Tunaimba kabisa. Lakini wenye tutakuta mtupendane, ndio tupendane. Ni wanani? Nikisema kijana ina maana dada yumo ndani na kaka yumo ndani. Walio waizi wengi ni vijana. Wanaodhulumu wengi ni wanani? Wanaoingiliana usiku ni wanani? Ukiangalia hali hiyo utakwenda kuona kwamba shetani amekwenda kuturubuni, kututoa katika malengo ya Mungu na kutupeleka katika malengo ya yeye shetani. Bwana Yesu aturumie tena. Lakini leo nimekuja na neno ambalo linasema uwe tofa. Kama vijana wengi wanaweza wakaambiliwa ni wawizi, lakini wewe useme kama wote ni Wizi, lakini mimi nimekuwa tofauti na Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna wengi hapa ukiangalia kushoto anaona master. Si ndio vile? Haijakuwa dhambi, eh? Haijakuwa nini? Lakini kuwa na bamasta wanne watano unapeleka wapi ulimwengu? Ha? Kijana aliye na wanne watano, huyo ni kijana ambaye anataka kutengeneza maisha yake. Wanne watano, Mkibembe wanasema ingoni. Mkibembe wanaita nini? Mkifuleru wanaita namna gani?
Hatukuyua hapo Mkibembe.
Ha? Asante. Sasa Biblia, nafasi ambayo tumekwenda kusoma ni habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Sulemani. Ameandika katika kitabu cha Mhubiri. Sulemani katika historia yake ya ulimwengu aliandika vitabu vitatu ambavyo vinajulikana kabisa. Kitabu chake cha kwanza alichokiandika kwa miaka ambayo alikuwa anakula ujana kinaitwa ni Wimbo Ulio Bora. Na wakati alipoandika Wimbo Ulio Bora alijaza kabisa mambo ukiyasoma ni mambo ya mapenzi, mambo ya aina hiyo. Kwa wale tayari ambao wamesoma wanajua habari ya Wimbo Ulio Bora. Lakini katika kutoka hali ya ujana akaingia katika hali ya kukomaa kabisa, akaandika kitabu chake cha pili ambacho kinaitwa kitabu cha Methali. Ni kitabu ukiangalia muna mambo ya hekima. Bwana Yesu asifiwe tena. Mambo ya ushauri. Lakini mwisho akaandika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri ni kitabu ambacho aliandika akiwa mzee, na ndiyo maana kwenye sura ya kwanza anasema kwamba nimeona mambo yote yamekuwa nini? Batili. Yaani nimeona mambo yote ni kama bure. Sasa kwenye sura ya 12, sijue kama alitathmini mambo aliyoyatenda katika ujana wake, sijue kama aliona alipoteza nguvu zake katika mabaya, sijui kama aliona nini, lakini katika kuona akasema neno moja, na neno alilolisema ni mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke muumba wako siku za ujana. Kwa nini umkumbuke muumba wako siku za ujana wako? Kwa sababu baada ya ujana kutakuja rika nyingine, na hiyo rika itakuwa ni rika ya uwezekano hautakuwa na nguvu. Kwa lugha nyingine, kama kijana anatembea kwa miguu miwili, kipindi hicho utatembea kwa miguu mitatu. Hamujaona hao watu katika kutembea, anatembea hivi, amekuwa na miguu mingapi? Tena akasema kuna kipindi ambacho kitakuja ambacho utakuwa na furaha. Nani ambaye iko na tate tena hapa? Ole mwatee wake hivi, tate yako anajiangaliaka mkio? Wanajiangaliaka mkio? Walio wengi hawafanyi nini? Lakini tukiangalia sisi wote walio wengi, kabla ya kuja hapa tunakamata kanini kafondete, tunaingia kukio, tunaanza kujipodoa, si ndio hivyo? Lakini amesema kipindi ambacho unaenda kwenye kioo na kujipodoa ndicho kipindi ambacho unastahili kukumbuka nani? Muumba wako. Kipindi ambacho haujakuwa na mishina kusura. Sijui kama mishina tutaita namna gani katika Kiswahili.
Mishina.
Kwa hiyo katika kipindi hicho
Mishina.
ndicho Sulemani amesema kwamba tumkumbuke nani? Muumba wetu. Lakini sasa angalia wale watu ambao wanaoimba tumkumbuke muumba wetu ni watu wa aina gani?
Ni watu wa aina gani? Ni watu ukiangalia mwenendo wao, hata kama wamekuwa kanisani, unafanana watu wa ulimwengu wa leo. Na Biblia, Mtume Paulo katika kuandikia Warumi alisema kwamba msifananishwe na namna ya ulimwengu wa leo. Kwa lugha gani? Biblia inataka kutuambia kwamba ulimwengu huu una namna yake, lakini wakati tunapotaka kumtumikia Mungu tusifananishwe na watu wa ulimwengu huu. Niwaambie watu wa ulimwengu huu ni watu wa namna gani? Ni watu ambao kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukaita labodila. Labodila ni watu wasiokuwa na msimamo, ni kama vipepeo. Akienda tukisikia kwamba toye uisola, anafanya nini? Twende huko anafanya, anaenda. Twende kwenye kwaya anafanya nini? Anaenda. Twende kwenye mahubiri anafanya nini? Anaenda. Lakini mwisho wako ni mwisho ulio wapi? Lakini Paulo katika kuandika, akiandikia mtume, akiandikia Timotheo, alisema kwamba katika kitabu cha Timotheo sura yake ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 12 alisema mtu awaye yote asiudharau ujana. Angalia, nimekuta mmoja hapa anaanguka kwenye mfereji, ni kijana. Sasa ule hata dada akipita pale na alikuwa kwenye mpango wa kuoa, kweli atamwitika? Na wengine ukiangalia kwenye sura zinaanza vimba hivi. Hamujaona vijana ambao wanavimba masura kwa sababu ya pombe? Kote nitafika. Na hata wadada msiwaone hivyo. Saa hizi si wanakuwa walokole. Makangadadi saa zingine usiku uingie mtawaona. Sasa na wengine hata kinwa, niliwaambia wamoja, wengine ukimbeba huyo unabeba aminanonga, ndo nini katika lugha ya Kibembe. Wabembe wanasema kuna eoni yasikae. Ndiyo hiyo lugha. Kuna kuni nyingine ambayo wale ambao wanaoshare kuni wanaikataa. Unajua kwa sababu gani? Labda imekuwa na miba, labda imekuwa na vidudu ambavyo unavyouma mtu. Sasa kuna wadada wengine ukiangalia kabisa unasema huyu ni kama eoni ya Ema Bachavi. Bwana Yesu aturumie tena. Sasa Mtume Paulo katika kuandikia kijana mmoja ambaye aliye katika Biblia ambaye amekuwa mfano mzuri kabisa ambaye anaitwa Timotheo, alisema kama nilivyokuandikia na nilivyotembea na wewe, kuna maono ambayo nimekwenda kukuonya ya kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa wanaoamini. Na akasema kwamba kielelezo chako kitaonekana katika usemi. Bwana Yesu aturumie tena. Kuna wadada wengine ukimuona wanasema oya ano aete, ni hatari. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuwe mfano katika usemi. Biblia inatuambia kwamba katika mwenendo, wengine ni wapole kwa sababu tunawaona katika kanisa, lakini wanavyotenda nje ya kanisa ni vya hatari. Biblia inasema kwamba akawaambia kwamba tupendane. Niliwaambia kuna watu wengine wanapendana upendo wa kuku na mtu. Upendo wa kuku na mtu ikipotea, mwenye kuku anaitafuta kabisa, lakini siku anaposikia njaa anachukua ile kuku na kufanya nini? Na kuiua. Ule upendo ambao ulikuwa nao anautupa nje kabisa. Kuna vijana wengine wamekuwa na upendo kama huo, lakini Biblia tena imetuambia kwamba tuwe na imani, tuwe na imani. Lakini tena Biblia inasema kwamba na usafi. Usafi huu ambao Biblia inasema hapa ni usafi wa kiroho na kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo vijana, Ukiona mwenzako ni kama si msafi, jaribu kumkaribia, hata kama ni kumpatia, mpatie sabuni, mpatie nguo, ili naye aingie katika usafi. Lakini sasa ukipana itakuwa kama matangazo ya nini? Ya vifo. Bwana Yesu aturumie tena. Sasa katika mambo yote hayo ambayo tunaongea vijana, jambo kubwa ambalo ninatamani nikuambie ni kuwa mfano. Wengi tunaimba, lakini ninatamani nikuambie shetani aogopeshwe na kuimba. Shetani aogopeshwe na nini? Na kuimba. Lakini shetani anaogopeshwa na watu wanaoimba katika roho na nini? Wale watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ndio watu wanaotisha shetani. Lakini kama ukiimba, lakini unaimba kwa sababu ya etete, unafanya kazi bure. Na ndiyo maana Biblia katika kitabu cha Yohana Injili sura yake ya 4 mstari wake wa 23 hadi 24 unasema kwamba wanaomwabudu Bwana katika kweli au katika uhalisi ni wale wanaomwabudu katika roho na nini? Na kweli. Sisi sote tumekuwa waimbaji kabisa. Wengi kama hawapewi kutuma wanavimba kama mikate yenye ina amorevir. Hawapo hapa. Wengine kama atiliwe kwenye mstari wa mbele, yaani anaonekana kwamba yeye ndo anachukiliwa kabisa. Tafadhali tuwe tofauti, tuwe mfano. Wengine wamepanga wakondiktere majina hapa, sio hivyo? Lakini Biblia inatuonya tuwe mfano, na ndiyo maana katika kitabu cha Yoeli kumekuwa mfano wa watu ambao ni vijana ambao waliookoka. Vijana waliookoka wakiingia katika huduma ni watu walio na maono ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuwa mfano katika kazi ya Mungu ni kuwa na maono, kwa sababu Mungu akikuleta katika huduma hakuleti kwa bure, anakuleta kwa sababu ndani yako kuna maono ya kupeleka kazi yake mbele. Na ndiyo maana katika kitabu cha Wakorinto kinatuambia kwamba sisi wote tunaomwamini Kristo tumekuwa mwili mmoja, tumekuwa viungo vya mwili, na kila kiungo katika mwili wa Kristo una kazi yake. Kuwa wa tofauti ni kubeba maono ya Mungu, na kama ujue kubeba maono, jaribu kutafuta maono ya Mungu, nitayapata wapi? Maono ya Mungu yanapatikana katika hekima yake, na Mungu apate kubariki neno hilo kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asante mwalimu kwa neno. Tungetamani mashemasi walete chombo cha sadaka, sababu ni muda wa kuweza kumtolea Mungu sadaka. Neno lake linasema ya kwamba tusienende mahali pake pa kuabudu na kusifu mikono mitupu, na kuna baraka ambazo zimo.